Mashirika ya kutetea haki na maslahi ya binadamu nchini yamekongamana katika eneo la FOLT mjini Lodwar kuhamasisha umma wajitokeze bila uoga kulalamikia uongozi na utendakazi duni unaofanywa na viongozi wanaotumia rasilmali za umma. Katika kongamano hilo, mwanaharakati mmoja kutoka vuguvugu la Redvests, Joseph Egialan, ametuzwa kwa ukakamavu wake wa kutetea maslahi ya wananchi katika kaunti ya Turkana.
Mashirika yanayopigania na kutetea masuala ya utetezi wa haki za kibinadamu Turkana yameandaa kongamano kwa lengo la kuhamasisha vijana haja ya kutilia mkazo kupigania uongozi bora na wa haki kutoka taasisi za serikali Turkana. Katika kongamano hilo, vuguvugu la Red Vest Movement Turkana limepongezwa kwa juhudi zake za kuteta.
Ripoti ilifanywa kulingana na hiyo awadi hiyo.
Wakazi wa Turkana wametakiwa kujitokeza kupigania haki za wanyonge katika jamii ili kushurutisha viongozi wawajibike. Ikal Angelei kutoka shirika la FOLT anaelezea changamoto inayowakumba wanaharakati wanapofuatilia kesi dhidi ya dhuluma dhidi ya maskini.
And because of the poverty, because of the lack of awareness of rights, you see more and more people keeping quiet. You're seeing young girls being violated, they're being raped, and yet money is paid to their parents so that they can keep quiet about it. And you're seeing parents, because of the poverty, using the trauma and the torture that their children have gone through to enjoy that money. Yet the people who have undertaken these violations are let to go free.
Kwa sasa kaunti ya Turkana inajivunia tuzo hili na vuguvugu la Red Vest limesema litaendelea kupigania haki za wanyonge Turkana.
Tuwe tayari, mtu asiogope. Devolution tunataka tusukume, tunataka wananchi wetu hapa Turkana tusukume hii devolution, tuhakikishe hii devolution tumepata matunda.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, Lodwar, kaunti ya Turkana.